Karibu sana katika Kari za Wiki kutokea upande wa gospel. Bana, kubwa ni kwamba waimbaji wa nyimbo za Injili ama mwimbaji wa nyimbo za Injili Bella Kombo ameweza kuachia video yake mpya ambayo itambulika kwa jina la Dakika Moja, na ndani humo bwana Bella Kombo amemshirikisha mwanadada huyu si mwingine, mwanadada mrembo ambaye ana mafuta yake kabisa kwa upande wa huu wa muziki wa Injili, anaitwa Miriam Mbepela. Wengi tunamfahamu kwa kupiga live, anafanya poa kinoma noma. Sasa wimbo huu bwana tayari uko pale YouTube na una masaa 5 tu toka umeachiwa, na mpaka sasa hivi una jumla ya views 4846 na una trend katika nafasi ya 30. Sasa unaweza kuangalia hapo, ni muda mchache, lakini watu ambao wametazama ni wengi na bila shaka itafanya vizuri. Na ndani ya wimbo huu bwana, ama ndani ya video hiyo bwana, ukitazama unaona makundi mbalimbali kama Agape Gospel Band wako humo, Neema Gospel nini wako humo, wameshirikiana kwa upande wa backup na vinginevyo vingi. Lakini pia hawa Agape Gospel Band wameachia kazi yao mpya ambayo inafahamika kwa jina la Agape Gospel Band. Wameachia kazi yao mpya kabisa ambayo inafahamika kwa jina la Nimeziona Baraka za Bwana, na una siku moja tu pale mjini YouTube na una jumla ya views 19,000. Sasa wakari hao bwana huwa hawakosei kabisa katika harakati zao. Kwa hiyo wameachia wimbo wao huo na unakimbiza kinoma noma kule mjini YouTube. Cha kufanya ni kwenda kuwatembelea katika peji zao za Agape Gospel Band na kusubscribe, kutazama video na kubarikiwa na video hiyo, lakini pia kwenda kwa mtumishi wa Mungu Bella Kombo na kusubscribe YouTube channel yake, lakini pia kubarikiwa na huduma ambayo amekusogezea pale mjini YouTube. Usiache kulike, comment, kubwa zaidi kusubscribe Bella TV. Langu jina ni Kisabera. Bye bye.